Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Wewe ambaye kila siku umekuwa mwaminifu kufuatilia chaneli nzuri ya Maachilio TV, hususan katika vipindi vinavyoendelea wakati huu ambako ni katika kongamano kubwa la vijana lililoanza tarehe 12 na litaisha tarehe 18. Na kongamano hilo limebeba neno lisemalo, kijana tenda mema upate kibali cha mibaraka yako. Siku ya leo uko nami Shenya Kimario katika kipindi hichi kizuri cha kutamani kujua vijana wamejifunza nini, hususan katika hizi siku nne ambazo Bwana ametupa kibali ambacho tumejifunza kupitia mwalimu wetu Leonard Simfukwe pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Na wakati huu niko na kijana, na kijana huyu atakuja kutuambia nini amejifunza, nini amekipata ambacho kimebadilisha maisha yake. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie wewe ni nani, umetokea wapi?
Asante, nashukuru. Nashukuru sana mtangazaji.
Yeah.
Majina yangu ninaitwa Apostle Festo Erasto Jeremia.
Ndio.
Mimi nimetokea Nyantila Kitunda, Yerusalemu.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa Nabii Uswege Mwaigaga.
Amen. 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 Watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani kusikia kutoka kwako mtumishi wa Mungu, ni nini ambacho umejifunza kupitia semina tulionayo ya wiki nzima, na jinsi ambavyo semina imebeba neno kuu lililotukuka sana la kijana tende mema ili apate kibali cha mibaraka yake. Watangazaji eti watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani wakusikie.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kiukweli hakuna neema hii ambayo imetukuka sana katika kipindi hiki cha mwezi wa sita.
Yes.
Kwanza nisema ni neema ndani ya kusudi letu katika huduma yetu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote. Hii ni neema kubwa, haijawahi kutokea duniani.
Amen.
Eti kama mtu angejua neema hii ni neema. Sisi vijana tumejifunza vitu vingi sana katika siku tangu siku ya Jumatatu alipofungua baba yetu, na mpaka leo ni siku ya tano, siku ya Ijumaa, ambayo ni siku hii ya leo ni siku ya ukombozi.
Amen. Ndiyo.
Kani katika siku zote hizi, kila siku tumemwona Mungu. Tumemwona Mungu katika uhalisia, kwamba kuna neno mwalimu alitufundisha, anasema hivi, maarifa ni nguvu.
Yes.
Maarifa ni nguvu. Kama kijana, mimi ni kijana, nikiwa na maarifa nina nguvu, kwa sababu ndiko hatima yangu ipo.
Amen. Yes.
Hatima yangu ipo. Jambo hili nilitafakari mimi binafsi kwa kina, nikasema maarifa yanapatikanaje? Nalikumbuka neno moja baba yangu aliniambia, mche Bwana, mche Bwana katika ujana wako. Na jana juzi mwalimu aligusia kumjali Bwana.
Yes.
Kumjali Bwana maana kumheshimu Mungu, kumheshimu Roho Mtakatifu.
Yes.
Yeye ndo anayefunua hatima ya mtu kama kijana, kwa sababu kipindi hiki sisi vijana ndizo tunazo nguvu za kuweza kumshinda adui na kuonesha udhahiri kwamba tunaweza.
Yeah, sure. Yes. Yeah.
Kibali kinaonekana kwa mtu kwa sababu anajitambua katika fikra zake, anajitambua jinsi alivyo, anajitambua kitu gani anachokithamini katika ukubwa wa kupenda ndani ya moyo wake.
Yes.
Vitu vingi ambavyo tumeviona katika semina hii ambavyo mwalimu ametufundisha vitu mbalimbali. Jambo la kwanza alitufundisha katika uhusiano mkubwa wa kimungu, alitufundisha kwanza kuwajibika, kuwajibika katika ukubwa.
Yeah. Yes.
Jambo la pili akatufundisha kujitoa. Jambo la tatu akatufundisha kufundishika, yani mtu ambaye anafundishika.
Yes.
Jambo la nne akatufundisha kwa habari ya kusema lazima ukae chini ya, kwa sababu huwezi kuwa mwalimu bila kufundishwa na ukawa mwalimu.
Yes.
Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila kukaa chini ya mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu akakufundisha utumishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiwamwagie nondo zote. Nondo ni kali sana katika kongamano hili la vijana la mwezi wa 6 mwaka wa 23. Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu, haya mambo yote yanapatikana kupitia Maachilio TV online pale YouTube. Ukisearch utapata vipindi vyote ambavyo utavipata kwa ukubwa zaidi hata ya vile ambavyo mtumishi wa Mungu amekuelezea. Natamani uongee na vijana wa kiume ambao wanakutazama wakati huu, hawajapata nafasi ya kuhudhuria kongamano na hawajapata nafasi ya kuona hicho kipindi, ila wamepata kibali cha kuona kipindi chako. Unawaambia nini?
Ndugu zangu, vijana wenzangu duniani kote, Tanzania hii, ukitaka kutambua maisha yako yamebeba kusudi gani kuja kwako duniani, kwanza unaposikia semina ya vijana katika miezi hii ya mwezi wa sita,
Yes.
Jaribu kutafuta mahali ambapo pana utoaji wa maarifa ili upate kuinuka, kwa sababu huwezi kujua siku yako na saa yako ni ipi inaweza kufanyaje ukainuliwa.
Amen. Ipi. Yes.
Unaweza ukawa maskini sana, maskini wa kutupa, huna hata mawazo wala fikra, lakini siku moja ya kuamini kwako katika hali ya kutii, kwa sababu Mungu anampenda mtu ambaye anayetii sauti ya Mungu.
Yeah, sure, sure, sure.
Sauti ya Mungu hata kama ni kidogo, lakini fahamu tu ndani ya moyo wako kutii na mtii Bwana Mungu awe wa kwanza katika nafasi yako.
Amen.
Kijana, kijana, hii ni fursa pekee sana ambayo haukustahili kuikosa. Hata sasa endelea kufuatilia, kuna kitu utakipata cha msingi sana katika kipindi hiki cha mwezi wa 6, kwa sababu kuna neema ambayo inaachilia.
Amen.
Kile kitendo tu cha kuona, basi kuna kitu utapata.
Amen.
Yamkini umekwama kwenye uchumi, yamkini unatafuta mchumba hujapata kwa miaka mingi, kuna vitu utaviona, utapata.
Yes.
Kuna uzito wa neno ambao utakilisikia wewe, kuna mambo yanafunguka, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iliyotuma kipindi hiki inayofungua ufahamu,
Amen. Amina.
unafungua maarifa, inasababisha wewe uone kitu ambacho kinachoweza kukusababisha wewe uone direction. Mwanadamu hawezi kutembea bila dira. Ndio maana sisi tumepewa neema ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Ninakuomba sana, ninakuomba sana, na ujitahidi sana kuzingatia sana ya msingi katika uso wa nchi.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tulikuwa naye Apostle Festo ambaye yeye amepata neema ya kuhudhuria kwenye kongamano siku hizo ambazo Mungu amempa kibali. Nashukuru kwa muda wako na Bwana akubariki.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Amina.
Amen.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, Maachilio TV ni nuru ya neema na ni mwangaza wa wokovu kweli kweli. Fuatilia vipindi vya vijana ili uendelee kupata neema na mibaraka na kibali ambacho umemwomba Mungu. Karibu sana, tujumuike pamoja, tutaungana na mwingine naye atatuambia nini ambacho amejifunza kwenye kongamano. Karibu.